Mtoro_Tv.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wahda. Thumma as-salatu wassalam ala man la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sallu alayka ya Rasul Allah, mashtaka mashtaku ila ru'yaka ya Habib Allah. Thumma amma ba'd. Ama kwa hakika na ziada ya hakika yenye ukweli ambao haupingiki, awali ya yote namshukuru Allah Jalla wa Ala, Mola mlezi, Mola ambaye ameniwezesha mimi na wewe vile vile kukutana katika siku kama hii ya leo nzuri yenye furaha na shani. Na tunaziomba rehma na amani zimwendee imamu wetu, mwalimu wetu, kiigizo chetu chema, atuombea dua maalumu siku ya Kiyama, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na kukaribisha tena katika chaneli bora Masjid Mtoro Online TV nchini Tanzania, Afrika Mashariki. Ni mimi Ad-Doktor Al-Habib Al-Sharif An-Naknawi. Karibu sana. Anwani ya darsa letu la leo, anwani ya angalizo la darsa la leo ni anwani ambayo ni ya kijamii, ambayo imesheheni mambo mengi ya kijamii husika, na ni utatuzi na ufafanuzi na ni faraja na ni tumaini la maisha yetu ya kila siku. Mola atusaidie, Mungu muumba mbingu na nchi. Anwani hii inasema mti moto cheche. Mti moto cheche, au kwa Kiarabu ni shajaratul kurum. Tafsiri ya miti ya dawa ya asili haiji katika lugha fasaha ya Kiswahili kwa maana ya moja kwa moja. Shajara ni mti, lakini al-kurum ni mti moto cheche. Kwa shajaratul kurum ni mti moto cheche. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba miti mingi. Iko miti ya chakula, miti dawa, miti pozo na miti mingine si chakula, ni sumu. Miti vivuli, miti maua na miti ya matumizi mbalimbali ambayo sisi wanadamu hatuna ilmu nazo wala hatufahamu. Lakini kwa utukufu wa Allah Jalla wa Ala, Mola muumba mbingu na nchi, nimefanya ziara sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, na katika utafiti, bahthi na research ya kutafuta mti moto cheche, miongoni mwa miti mizuri, mti ambao una sababu tosha kutibu maradhi ya kichawi na maradhi ya kimajini. Eleweke vizuri, kazi yake ni maradhi ya kichawi na maradhi ya majini. Mti huu moto cheche, ashajaratu alkurum. Mti huu nimeufanyia utafiti wa kutosha, si kitu cha kununua dukani, au mti huu unaenda kuchukua barabarani, au unaambiwa ule pale kachimbe. Unaweza kununua, haupatikani. Unaweza kwenda kuchimba ndio mwenyewe, lakini kwa sababu zile khawasu zake, taratibu zake, mienendo ya kuufuata ule mti na njia zake na mbinu, huwezi ukaupata na hauwezi ukafanya kazi, isipokuwa ukipewa taratibu zake na sharti na ukawa na nia na ukaonyeshwa, basi mti huo moto cheche, ashajaratul kurum, ni mti mzuri sana, ni mti suluhisho, ni mti ambao unaweza kuleta faraja kwa mtu ambaye mwenye maradhi mbalimbali, hasa maradhi ya kichawi, mwenye misukosuko ya kudai na kudaiwa, mwenye tuhuma za kusingiziwa, kesi mbalimbali za kijamii. Mti huu ni faraja kwake biidhnillah jalla waala. Mti huu si majaribio tu, bali mti huu wachawi pia wanaujua na wanaukimbia na wanautumia katika kuyafanya mambo mabaya dhidi ya mwanadamu. Bali sisi tutafanya mazuri dhidi ya wanadamu wenzetu, kwa sababu lengo la daktari ni kutibu, sio kudhuru.
Ni kuwasaidia watu ambao wao wana mahitaji sahihi dhidi ya msaada katika tiba kama hizi za kichawi. Mti huu, moja katika kazi kubwa namba moja, mti huu, mti moto cheche au shajaratu alkorum, katika maajabu yake, nguvu zake, dhati yake na mambo ambayo yanafanyika kwa mti huu baada ya utafiti wa kutosha. Ashajaratu alkurum, mti moto cheche namba moja. Mti huu kwa uwezo wa Allah Jalla Jalal humaliza matatizo ya kesi mbalimbali za kifamilia, kesi za kijamii, kesi za kusingiziwa, kesi za madai, na kuna kesi watu wanahitaji sheria popote pale duniani, sheria za kazi, sheria za makazi. Mfano, umeomba, umeapply kuishi nchi fulani, lakini unafanyiwa interview, unakwenda mpaka katika mifumo ya kesi mahakamani na uhamiaji, na maanisha immigration. Kwa uwezo wa Allah, kama we ni mtu mzuri, nia yako kuishi vizuri, kutafuta riziki ya halali sehemu ile husika, nia yako ni njema, kuisaidia familia, kuisaidia nchi, kusaidia Uislamu au kuisaidia imani yako, basi mti huu ni maliziko na ni tatizo la kutatua mambo yote, mambo ya kesi. Lakini sharti kesi iwe ni ya halali, sio ya dhulma, sio ya udanganyifu, sio kesi ambayo ina balaa ndani yake. Huu mti utakudhuru, hautokufaa katika manfaa mti huu. Naongea ukweli tu, sitaki ubabaishaji katika hili. Huu mti moto cheche, wewe umefanya dhulma, unataka uvunje kesi ya dhulma. Umefanya ubaya, unataka kumdhulumu mtu ule ubaya wako. Umefanya jambo baya, utakudhuru. Haihitajiki pesa wala ushauri wala hakuna ujanja ujanja, bali mti huu ni umaliza zile kesi mbalimbali za kijamii, za kifamilia na mambo mbalimbali ambayo yanakukabili. Nimetolea mfano kesi za kifamilia, jamii, au unahitaji kuishi ati sehemu unasumbuliwa, hujapata kibali na umetimiza vigezo na nia yako ni mzuri, mti huu utakusaidia. Namba mbili, mti huu moto cheche vile vile kwa idhini ya Allah Jalla Jalal, ukiwa una nia safi na matumizi yako masafi, inatatua matatizo ya kifamilia, yani maelewano ya baba mke, baba na mama, mke na mume, watoto, wajukuu, vitukuu, vinyeng'enya na vilembwe. Leo tuna mtihani sana ya magomvi kwenye familia. Huwezi kukataa ndugu yangu mtazamaji mpendwa, popote duniani, familia leo hazielewani. Moja katika alama za kiyama, min alamati as-saa as-sughra, ashratu saa as-sughra, ni kuingia ashajaratu bainana fi usratina, magomvi kati yetu. Mke ana kiburi, mume ana kiburi, baba ana kiburi, mama ana kiburi, watoto wana viburi mpaka wanajinyonga, wanajiua, wanavuta masigara, wanakunywa mapombe, wanayafanya mabaya, maelewano tu hakuna. Sheitani kavamia kwenye familia zetu, sheitani ameingia kwenye familia zetu, sheitani ameingia katika majukumu yetu ya kikawaida. Hili jambo la tahadhari sana. Watu leo hawaelewani, hawazikani, hawatembeleani, hawajaliani leo, hakuna sababu, ima chuki tu ya neema ya fedha au ya ilmu, au kuna mtu kaingiza fitna, au kuna baadhi ya watu na waonya huwa wanadanganywa na baadhi ya waganga wa kienyeji washirikina, waganga ambao kazi yao ni kufitinisha familia za watu, kugombanisha familia za watu. Anakuambia mumeo ni mchawi, mkeo ni mchawi, baba yako mchawi, mama yako ndio mchawi, jamaa yako ndio mchawi, usile, usielewane naye, usiishi naye. Hii kasumba na hii dhana ikimwingia mtu kweli na ikamjenga na akaamini, unaweza kuvunja udugu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa imani sahihi ya Kiislamu tumekatazwa kuvunja udugu, ni moja katika madhambi al-kabair, madhambi makubwa. Lakini ikithibitika kama mama yako ni mchawi, mume wako ni mchawi, mkeo ni mchawi, ama ndugu yako, kwa ushahidi na ithbati, na ukachukua dawa hii ukamwekea kwenye chai au kwenye maji au kwenye juisi, basi ishara itakayotokea ni kujiwasha sana, kujikuna sana, kujiwasha, kujikuna sana, na ikizidi zaidi anaweza akasaula, kwa maana kutoa nguo. Hapa mtachukua hii dawa mtamwagia kwenye mwili wake pamoja na maji, ataweza kutulia, atapoa, na ndio ataanza kutapika na kuharisha, na ndio atatoa vitu vibaya vya kichawi vya viapo alivyokula, au nyama za kichawi alizokula, au mambo mabaya ya kichawi ambayo alipandikiziwa kwenye mwili wake. Hii itakuwa ndio tiba yake. Umemnusuru mumeo, mkeo, mama yako, baba yako, jamaa yako. Sio kumnajisi, sio kumdhalilisha, sio kumtukana na sio kumkimbia. Mchawi akimbiliki. Mtu mbaya mchawi huwezi kumkimbia maadamu uko hai katika ardhi hii ya Allah jalla jalalu. Kuna kipointi dawa hii, mti huu, kwamba unaweza ukampa dawa unaomuhisi na kumdhania kwa ushahidi ni mchawi, unamwekea bila kujijua. Walillahi alhamdu, atakunywa tu kwenye juisi, kwenye chai, maadamu anywe kwenye kinywaji cha halali, atawashwa mwili mzima, utamvimba mwili mzima kwa kuwashwa, sawa sawa anawashwa na upupu na atasaula nguo. Naomba umuhifadhi kama mwanamke na umuhifadhi kama mwanamume katika hilo hili, anaweza akapona na maradhi haya ya kichawi. Kwa hiyo suluhisho namba mbili vile vile ni maelewano katika familia. Familia hazielewani. Ukipata mti huu wa ashajaratul kurum, mti ambao unaitwa mti moto cheche, mti moto cheche ni suluhisho. Kuna watu wanafitiniwa leo, watu waelewani kwa uchawi. Kuna familia zinarogwa, watu wasielewane. Mke na mume wanarogwa, watu wasielewane, ima baba mkwe au mama mkwe au mawifi au majirani au ndugu tu, wanairoga ile familia wasielewane, watoto wasiwe wasikivu, mume asiwe msikivu, mke asiwe msikivu. Kwa mambo ambayo mimi nimeyaona, yuko mume katoroka nyumba miaka 13, anaishi mkoa mmoja, nchi moja, hajatoa hata talaka, lakini anaishi na mwanamke mwingine tu, karogwa huyo. Lakini familia anaipigia simu na fedha matumizi anayetoa, lakini nyumbani hataki kurudi. Ukimuuliza anakwambia sijielewi, na yuko hai huyo tokea mwaka 2008. Haya mambo yapo, nimeshtakiwa, lakini kwa mti huu ashajaratu alkurum biidhnillah jalla wa ala, na mti huu moto cheche, na baadhi ya khawasu nilizotumia za dua na kafarati katika dua, yule baba alirudi hali ya kuwa hajitambui, akatulia na kutulizwa, na anazidi kutumia dawa mpaka sasa. Maana tukio hili halina mwezi mmoja, ina siku 21. Ametulia. Mke mdogo yupo na kwa mke mkubwa sasa anapatikana, lakini bado akili yake tunaizingua zingua, tunaisafisha safisha, ilikuwa imerogeka. Anawachukia watoto, kamchukia mpaka mama yake, familia. Mtu alikuwa rahim, mtu wa ibada, mtu wa kheri, alikuwa ni mtumishi, ni mtu ambaye si fedhuli, hanywi wala avuti, na kaoa kisheria hii mathna, lakini mathna hii imekuja na shari na watu waliokuwa nyuma kwa kuisumbua ile familia. Haya mambo yanatokea, usikatae na wala usipinge. Lengo ni kusawazisha, kuwekana sawa maelewano na suluhisho za kifamilia. Ashajaratul Kurum. Namba tatu, shajaratul kurum hii inaweza kumsaidia kwa uwezo wa Allah na ikamtibu mtu kwa uwezo wa Allah yule ambaye ana maradhi ya mwili wake kuwaka moto. Kuna watu miili yao inawaka moto sawa sawa kama vile moto wa lailoni, moto wa uji unamtembea katika mwili wake, moto sehemu zote ya mwili wake, chini ya nyayo, kwenye magoti, kwenye mgongo, ameathirika na maradhi ya moto. Hii ni moja katika hatari. Na hapo hapo vile vile anaweza akawa anatembelewa na vitu vibaya vya kichawi, mara katika shingo, mara kwenye mgongo, mara kwenye kiuno, mara chini ya nyayo, kitu kinatembea kama funza mkubwa au kama gorori iliyokuwa ndogo au bakteria au virus maalum, na akifanyiwa check up na vipimo na madaktari professional duniani na kipimo cha gharama kubwa zaidi ya dola 5,000 au dola 1,000, haonekani ana maradhi, anaambiwa you are no more, wewe upo hali ya kawaida, hatukuona kitu chochote. Hii itakusaidia, lakini uthibitishe, uwe mkweli, usiwe muongo. Unasumbuliwa na maradhi ya moto mwilini, unakuwaka moto au kuna vitu vinakutembea, mfano kama nimekuambia funza au vijidudu fulani vinakutembea, na uthibitishe umepima hospitali na mfumo wa damu kubwa kwamba hauna maradhi yaliyoonekana kitaalamu, basi utakuwa mti huu, mti moto cheche, ashajaratul kurum, utakufaa na utakustahiki. Mti huu vile vile unasafisha sumu za kichawi katika mwili. Kuna poison za vyakula, kuna sumu za vyakula, sumu za vinywaji, sumu za hali ya hewa, sumu za mazingira. Mwanadamu anavuta sumu anazo, na muda mwingine anakula sumu kwa maana ya vyakula na vinywaji vya kemikali na kadhalika. Lakini hii haitibu hayo, hii inatibu sumu za kichawi. Wako watu ambao wana sumu za kichawi ndani ya mili yao, wamelishwa vyakula vya kichawi, wamekula nyama za kichawi, wamekula vitu vibaya vya kichawi, amelishwa usingizini, fil laili mudhlima, Usiku wenye kiza, hajijui mashallah, tena analamba na ulimi anafyonza, kumbe anafyonza ubongo wa mwanadamu au nyama ya mwanadamu. Huyu mtu akitumia atatapika na ataarisha vitu vyenye kunuka, vyenye harufu mbaya. Na hakika umewahi kuota unakula chakula au unalishwa chakula au unakula nyama au upo katika hadhara ya watu wengi chini ya mti au sehemu iliyokuwa wazi na ulikuwa unakula ama unalishwa, tapika kuanzia leo na ashajaratul kurum. Toa hizo sumu za kichawi kwa kutumia mti huu ashajaratu alkurum, mti ambao unaitwa mti moto cheche, mti ambao huu ni suluhisho ya kutatua kwa haya maradhi. Sharti uwe na imani, uwe mkweli, na inapendeza zaidi ukapime maradhi ya kihospitali katika mfumo wa kisayansi ili kuthibitisha kwamba huko salama. Unaweza ukatibiwa huko huko, na kama hauko salama na hawajaona chochote, basi njoo upate mti huu ashajaratu alqurum, mti moto cheche. Na kipengele kingine vile vile, walillahi alhamdu, cha nne ni mti huu ni mti hijabu wa sitra wal hirs. Hirs kwa Kiarabu ni kinga, ni lugha. Simaanishi kwamba wanavyozoea Waswahili kwamba hirizi ni kuvaa kitu kwenye mkono wa kushoto ama wa kulia, haimaanishi hivyo. Hirzi ni Kiarabu, ni kinga, ni hijab. Na sisi wote sitra wal hirz tunaitafuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinga ya kwanza, wala aunu lillah. Kinga ya kwanza na kutaka msaada mkubwa unatoka kwa Allah jalla jalalu. Mola ndio kila kitu wa kutuweka sisi kuwa sawa. Hilo ni jambo linakubalika kisheria, na naongea kisheria na naongea katika ufafanuzi uliokuwa sawa. Ni jambo tu la mtu tu kazoea mambo yake ya mila na jadi, kaenda kwa wataalamu wa jadi kapewa hayo, lakini kwenye dini yetu ya Kiislamu haya mambo hayapo. Utaratibu wetu sisi ni kufanya dua kafarat na dua za dahful bala na dua za hijab za kujikinga na Allah dhidi ya maradhi ya kichawi na kijini. Na dawa hii ni kinga kwa kunywa dhidi ya maradhi ya kichawi. Hivi mfano dawa hii ukitumia mti huu wa ashajaratul qurum, mti moto cheche, ukitumia kunywa, ukachemsha ukanywa siku 21, ukigusa chakula chenye uchawi, ukikigusa tu kwa mkono wako au kukishika tayari kinabadilika kile chakula rangi, ima watatoka wadudu au kitabadilika na mdomoni kwako hakitoweza kuingia na hutoweza kuthubutu. Jamani, ni dawa kwa uwezo wa Allah, lakini jamani, ina matukio kwa uwezo wa Allah, ina maajabu kwa uwezo wa Allah, na imani yako uwe nayo, na usiwe muoga na usijaribu jaribu. Kujaribu ni makosa, uoga ni makosa, na kutiatia mashaka vitu vya watu usivyovijua vilivyoandaliwa, utakuwa unakosea. Huu mti una mambo kama haya na una mambo yaliyokuwa mengi. Kwa hiyo mojawapo ni kinga katika shamba, unanyunyuzia ule unga au unausugua ule mti katika shamba, nyumba. Tabia ya mti ule mdogo tu mfupi, ukiusugua chini ya ardhi, na hasa ardhi ikiwa imekauka iko vizuri, una asili ya kutoa moto. Ndio maana unaitwa mti moto cheche. Narudia, una asili ya kutoa cheche moto, ndio maana unaitwa mti moto cheche, shajaratul qoromo. Ukiusugua hivi, mwizi kwenye shamba lako haingii, hatochukua mazao, hatochukua chochote. Na katika nyumba yako kwa idhini ya Allah, baada ya kufanya dua za dahful bala, mti huu ukiutumia vile vile kusugua na kunyunyuzia na kuogea familia mzima, mtakuwa mmejihifadhi mbele ya Allah dhidi ya maradhi ya kichawi, maradhi ya majini, maradhi ya kijicho, na hasa kuingia wanga katika nyumba yenu na kuvuruga familia zenu. Vile vile mti huu uondoa dahful bala mbalimbali katika maradhi ya vijicho, maradhi ya husda, maradhi ya chuki, maradhi ya ukosefu wa haiba, muonekano, biashara kuwa mbaya, kazi kuwa mbaya, mambo kuwa mabaya. Kila siku lengo unapanga halitimii, unapata fedha inapotea, unapata jambo fulani halitimii. Hiyo inaitwa talasimu. Talasim kwa maana talasim jabar, hayo ni mambo ya chuma unaleta au chuma ulete. Hili ndio komesho lake kwa watu wa biashara, lakini biashara za halali, sio za haramu, za halali. Unaogea, unanyunyuzia kwa siku 21, pesa zako hazitoibiwa. Kama una duka lako, una biashara yako, una chochote, una gari lako, hautoibiwa kwa njia yoyote, labda utaibiwa tu kwa kawaida. Na kama ni kawaida, sugua mti huu, huyo mwizi atasimama, ataganda. Utausugua kwa kuzungusha kulia kwenda kushoto kwa mara 7 kwa manuizi ya kheri, sio ya kumdhalilisha mtu. Hii inaweza kukusaidia na kutengeneza haiba yako. We kama unadaiwa, lipa deni kabla hujafa. Deni ni dhima mbele ya Allah jalla jalalu. Na kama wewe pia unadai haki yako ya halali, mtu unamdai mahakamani, Mtaani, familia, popote, na ana uwezo wa kukulipa na yuhai jafa, basi mtilie nia mara saba almarat akulipe haki yako. Shajaratul kurum, mti moto cheche. Huu ndio moto cheche, unawasha cheche. Sharti tu uwe mkweli, usiwe muoga, umtegemea Allah. Alafu haya mambo ni ya kitaalamu, yana sirul asrar al-kubra, sio masala ya kawaida eti ukanunue dukani, nataka mti wa kurumu, hutopata. Nataka mti moto cheche. Fasalu ahla maarifa, waulize wenye maarifa ya masala haya katika ilmu at-tib. Al-allama Al-Sheikh, daktari mkubwa As-Sayyid Tukh, huyu ni Masri, kaandika vitabu vingi vya kitiba, na mtu wa tiba tiba hasa mwenye kutaka ilmu asome atavyosoma, lazima amsome As-Sayyid Tukh. Sio tu ununue kitabu, usome usomeshwe. Ana vingi, Jawahirul Lamaa, ana kadha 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 kadha. Ukisomeshwa huyu kaandika kitabu kidogo, kaelezea vizuri Ashajaratu Alkurum. Mti huu Tanzania upo kwa ujumla wake, hakika Tanzania unapatikana, lakini unapatikana magharibi ya Tanzania, sio mashariki, sio kusini wala kaskazini, magharibi chini ya Tanzania. Mti huu unapatikana ala sabatu shurti, juu ya masharti saba maalumu kwa lengo la kuwasaidia watu. Masharti na vigezo uzingatiwa, na ndio mafanikio yako. Usikate tamaa kabla hujafa. Kila maradhi yanatibika isipokuwa kifo na uzee. Na wahurumia na wajali sana na wathamini. Allah atakuondolea huzuni yako na maradhi yako insha Allahu taala biidhnillah, wa billahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.